Kutambua vita vya kiroho sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza niliwafundisha nini maana ya vita vya kiroho. Sehemu ya pili Jumatano niliwafundisha vita vya kiroho vinafanyika wapi na kwa nini vinafanyika. Leo nataka nikuonyeshe kama ni vita tunazo silaha. Vita vya kiroho ni halisi. Moja ya sababu kwa nini Ibilisi anapambana na wanadamu ni kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa utawala, alimpa umiliki wa ulimwengu. Mwanzo 1:26, na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili aende akatawale, namba moja, anga; namba mbili, akatawale ardhi; namba tatu, akatawale maji. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kutawala, kutawala anga. Anga tunazungumzia nguvu zote zinazotokana na anga. Hii ni pamoja na nguvu za giza. Uliumbwa kutawala uchawi, uganga na ulozi. Umeumbwa kutawala vyovyote vile ambavyo vinaendelea hapa ulimwenguni. Shida zote za ulimwenguni, magonjwa, laana, vifo, chochote kile ambacho kipo katika ulimwengu huu umeumbwa kutawala. Sio hivyo tu, umeumbwa kutawala na bahari pia. Inazungumzia marine spirit, marine powers, nguvu zote za giza ambazo zinatoka kwenye maji ziko chini ya miguu yako. Eneo lolote lile ambalo shetani amejiinua katika maisha yako, kupitia ibada hii ninamuona shetani akianguka katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, dunia ya kwanza ambayo Mungu aliiumba, mtawala alikuwa ni Ibilisi. Ibilisi au kwa neno lingine Lucifer, alikuwa ni malaika wa sifa. Alikuwa akiishi duniani. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, Mwanzo 1:1. Kwa hiyo Lucifer alikuwa yuko nchini akitawala na kumiliki. Lakini baadaye akaamua kujiinua. Isaya sura 14, Biblia inasema wewe Lucifer uliyekuwa umependeza umeamua kujiinua kwenda juu. Akaamua yeye kutoka katika ile dunia ambayo Mungu aliiumba kwenda juu kwa ajili ya kumshusha Mungu chini. Ufunuo Yohana 12 mstari wa 7 na mpaka wa 9, kukawa na vita mbinguni, Michael na jeshi lake wakipambana na Ibilisi na majeshi yake, na Ibilisi na majeshi yake wakatupwa duniani. Lile anguko la Ibilisi duniani na malaika wake likaharibu dunia, mstari wa 2, na nchi ikawa ni ukiwa na utupu na giza. Kwa hiyo shetani aliporudi hapa duniani kwa anguko lake akasambaratisha dunia, na Roho wa Mungu akatembea juu ya uso wa maji, na Mungu akasema na iwe nuru. Mungu akaanza kuleta nuru, Mungu akaanza kuumba vitu, baadaye akamuumba mwanadamu kama mtawala. Shetani kwa kuwa alikuwa ameondolewa kwenye utawala, dunia amepewa mwanadamu, akashikwa na wivu, akaamua sura ya tatu kumwangusha mwanadamu kwa hila. Kwa hiyo tunaona sura ya tatu shetani akichukua tena umiliki kutoka kwa Adam na Eva kupitia anguko la Adam na Eva. Shetani akawa ndio mmiliki wa dunia hii. Wakorintho wa pili 4:3 na 4. Ikiwa injili yetu inapotea, inapotea kwa hao wasioamini, ambaye Mungu wa dunia hii, yani Ibilisi, amepofusha fikra zao. Baadaye Yesu Kristo akarudi, akaja duniani, akafa msalabani ili kuturudisha mimi na wewe tena kwenye nini? Kwenye utawala. Wakolosai sura ya 2 14-15. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, Akaigongomea msalabani, akisha kuvivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Hivyo Yesu Kristo kwa njia ya msalaba akamvua tena shetani nguvu na mamlaka. Anasema kutoka kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 18, nguvu zote nimepewa mimi za mbinguni na duniani. Kule mbinguni alikuwa na nguvu, alipokuja duniani alikuja kumvua shetani nguvu na mamlaka. Hizo nguvu na mamlaka ambazo Yesu Kristo alimvua shetani akampa nani? Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tazama, ninawapa nguvu za kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za ibilisi, wala hakuna kitakacho wazuru. Mstari wa 18 anasema, nikamwona shetani akianguka. Tazama, nimewapa nguvu ya kumkanyaga. Tazama, nimewapa nguvu ya kumsambaratisha, na nguvu dhidi ya kila nguvu aliyokuwa nayo. Haijalishi nguvu shetani alizokuwa nazo, Mungu amenipa mimi na wewe nguvu dhidi yake. Shetani ana nguvu ya kuua watu. Shetani ana nguvu ya kuwafanya watu wawe wagonjwa. Shetani ana nguvu ya kuwafanya watu wasioe wala wasiolewe. Shetani ana nguvu ya kuwafanya watu wawe tasa. Ana nguvu ya kuwafanya watu wawe wajinga. Lakini wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, unazo nguvu dhidi ya nguvu zote za nani? Za shetani. Kwa hiyo kama wewe ni mgonjwa umeamua. Kama wewe ni unashindwa kimasomo umeamua. Hujaoa, hujaolewa umeamua. Huna mtoto umeamua. Huna kazi umeamua. Mungu amekupa nguvu zote. Shetani hana nguvu. Sema katika jina la Yesu, zile nguvu na mamlaka ambayo Yesu Kristo amenipa, kuanzia sasa nitaanza kuzitumia katika jina la Yesu. Sema hakuna mamlaka, hakuna nguvu kutoka kuzimu zitakazoniweza katika jina la Yesu. Tafadhali, ukilielewa somo la leo umetoka. Ukilielewa somo la leo umefanya nini? Umetoka. Kama shetani hana nguvu, Yesu Kristo amemnyang'anya nguvu zote, nguvu zake ziko wapi? Usiseme na nguvu zero. Angekuwa na nguvu zero, watu leo wasingekuwa tasa, wasingekuwa wanaumwa, wasingekuwa wanagombana kwenye ndoa, wasingekuwa familia inasambaratika. Nguvu za shetani ziko wapi? Wakorintho wa pili 2:11. Wakorintho wa pili 2:11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua hila zake. Shetani asije kupata kutushinda, maana hatukosi kuzijua hila zake. Nguvu za shetani ziko wapi? Kwenye hila. Nguvu za shetani ziko wapi? Kwenye hila. Nguvu za shetani ziko wapi? Nguvu za shetani ziko wapi? Leo nataka nikuonyeshe nguvu za shetani zilipo. Bila kujua nguvu za shetani zilipo, huwezi kushinda. Sasa kwa leo nataka tu nizitaje, lakini nitakuwa na semina kuanzia Jumatano, Alhamis na Ijumaa kwa ajili ya kupanua zaidi, na tupambane hizo siku tatu kwa ajili ya kufunguliwa. Sema hila. Sema hila. Tunamuona shetani kwa mara ya kwanza akitokea katika bustani ya Eden. Biblia inasema na nyoka alikuwa ni mwelevu kuliko. Sema werevu. Sema werevu. Kuliko nani? Nguvu za shetani namba moja zipo kwenye uongo. Andika uongo. Namba mbili, nguvu za shetani ziko kwenye udanganyifu. Namba tatu, nguvu za shetani ziko kwenye ulaghai. Namba nne, nguvu za shetani ziko kwenye mashitaka.
Namba 5, nguvu za shetani ziko kwenye hofu. Namba 6, nguvu za shetani ziko kwenye mashaka. Namba 7, nguvu za shetani ziko kwenye lawama. Namba 9, zipo kwenye wasiwasi. Namba 10, ziko kwenye woga. Kabla hajamwangusha Eva, hakupigana naye, alimdanganya. Eti imeandikwa, eti imeandikwa. Akamdanganya, ukila hili tunda hutakufa. Jamani, mabinti huwa wanatiwaje mimba? Wa shule wanawatiaje mimba? Sio kuwalaghai, ni kuwalaghai. Inaanzia na kulaghai kwanza. Akishamlaghai kwa uongo, hutapata chochote, utapata mimba, nitakuoa, wewe ni mzuri kuliko. Anamdunga sindano ya nini? Ya mimba. Mimba inapoanza kukua, uharibifu namba 1, kufukuzwa shule. Uharibifu namba 2, kufukuzwa nyumbani. Uharibifu namba 3, hana tena maisha, hana kazi. Uharibifu namba 4, mtoto ambaye anaye ni nini? Bastard. Hana baba, hata yeye anamchukia. Uharibifu namba 5, kupitia ile tendo, ukimwi. Ilianza na nini? Ulaghai. Hizo ndo silaha za shetani. Chochote kile unachokipitia leo ni matokeo ya we ni mwanamke bwana, una mshahara, anakutisha nini huyu mwanaume? Si una sura kwanza? Una sura kwanza, wanaume wengi wanakufuatilia. Piga chini lili mwanaume lipumbavu. Ulikuwa mpumbavu, unarudi katika wanaume, nawe ni wanaume. Kwa kuwa kuna buzi nje. The moment ukitoka kwenye ndoa, buzi wote wanakimbia. Ilianza na nini? Kudanganyika. Wewe ni mzuri. Na uzuri wa wanawake sei, hata kama akiwa na sura ya gari lenye linakwenda Singida, ukimwambia wewe ni mzuri, anaamini. Wameumbwa kuamini. Kwani wewe mwenyewe hujioni kwenye kioo? Mpaka mtu mwingine aje kwambie. Uhitaji kuniambia mimi ni handsome, naijua sura yangu. Ninafanya nini? Naijua sura yangu. Kuna mtu ambaye hajui sura yake? Hatukosi kuzijua hila zake. Hatukosi kuzijua nini? Nilikuwa ninawaambia hivi karibuni, siku ya ngapi ya Ijumaa, kuna watu ambao wanaondolewa kwenye baraka zao. Kuna watu ambao wanaondolewa makanisani. Ili kanisa gani halina upendo? Kanisa hili gani ambalo hata kwenye vifo halihudhurii? Kwanza mchungaji wala hana salimii watu. Wewe unaosimuliwa kwa kulagaiwa, kwa kudanganywa, unajaa mapovu. Ukishajaa mapovu, unaacha kuja kanisani. Yule aliyekulaghai anabaki. Kanisa limeanza yupo, linaendelea yupo. Yeye kazi yake tu ni kulaghai wengine kufanya nini? Shetani alipomlaghai Eva na Adam, Eva na Adam walifukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden. Yeye alibaki. Yeye alifanya nini? Alibaki. Mtu anayekuambia hili kanisa baya, mwambie kwanza wewe kimbia wewe kwanza. Kimbia wewe kwanza. Yeye akimbii lakini anakukimbiza. Na watu wengi walikuwa wapumbavu wako kwenye kukimbizwa. Na shetani anajua nani wa kuwakimbiza. Akisha kuangalia tu hivi. Wangapi wamewahi kuangalia nani picha ya simba anapowinda mifugo? Simba na nguvu zake zote alizonazo huwa hatafuti mfugo ambao umenona na wenye nguvu. Anaangalia ambao ni nini? Dhaifu. Ama atalenga mtoto, ama atalenga yule ambaye anamuona amekuwa ni nini? Na nguvu zake zote alizokuwa nazo. Shetani kama simba ngurumae hutafuta watu ambao wana imani haba na kuwalaghai. Sasa nataka nikuonyeshe silaha ambazo tumepewa kwa ajili ya kumshinda shetani. Fungua Waefeso 6:11, tutasoma mpaka 19. 6:11 mpaka 19. Vaeni silaha zote za Mungu. Sema silaha zote.
Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kupinga kitu gani? Kupinga kitu gani? Ni hila. Shetani hana nguvu. Kwa maana kupambana kwetu si dhidi ya damu na nini? Na nyama. Kwa sababu hiyo, mstari wa 13, twaeni silaha zote za Mungu. Sema silaha zote. Mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Mwambie jirani yako kuna siku ya uovu. Sema kuna siku ya uovu. Siku ya uovu ni ile siku ambayo uovu unakupata. Siku ya uovu ni ile siku ambayo adui anakufikia. Kitakachokufanya uweze kupambana katika siku ya uovu ni zile silaha ambazo umefanya nini? Umezivaa. Mpate kuweza, nasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Sasa nataka nikuonyeshe leo aina mbili za silaha. Njoo kwa madhabahuni. Aina mbili za ngapi? Za silaha. Kuna silaha za aina ya kwanza za kujikinga. Sema kujikinga. Na kuna silaha aina ya pili ya kushambulia. Sema kushambulia. Sasa asubuhi niliwafundisha kwamba Biblia imeandikwa kwa lugha tatu. Lugha ya kwanza ni Kiebrania, lugha ya pili nilisema ni kinini? Kigiriki. Wakati wa utawala wa Wagiriki ilikuwa ni Warumi. Kwa hiyo Biblia inatoa mfano wa silaha wa askari wa Kirumi. Tunaanza sasa kuzungumzia silaha za kinga. Mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni. Silaha ya kwanza ya kujikinga ni mkanda unaoitwa nini? Kweli. Sasa yule askari wa Kirumi alikuwaga ana mkanda. Huu mkanda unakuwa umefunga kiuno. Mkanda huu unakuwa umefunga nguo ya vita. Bila huu mkanda, ile nguo inafanya nini? Inadondoka. Kwa mkanda huu katika vazi lile ulikuwa una uwezo wa kushikilia vazi zima. Kumbuka wanajeshi wa zamani walikuwa hawavai kama sisi saizi. Kwa hiyo ule mkanda ndio ambao ulikuwa unasababisha yule askari silaha zote ziweze kufanya nini? Kusimama. Sasa kibibilia tunapozungumzia kufunga mkanda viunoni, tunazungumzia kufunga mkanda wa kweli. Inazungumzia kutembea kwenye neno la Mungu. Sio kuwa na neno la Mungu, hapana. Ni kutembea kwenye nini? Neno la Mungu. Maana yake kuwa mwadilifu, maana yake kuwa mwaminifu, maana yake kuwa mwaminifu, kuwa mkweli, to be honest, to be a man of truth, to be a man of integrity. Moja ya silaha kubwa katika mwili wa Kristo ni uaminifu, ni kuwa mkweli, ni kuwa mwadilifu. Hii ni silaha ambayo inapinga kila aina ya ulaghai na hila. Unapokuwa mwaminifu kazini, ni nani atakuja kukulaghai kuhusiana na corruption? Unapokuwa mwaminifu kwenye ndoa, ni nani atakuja kukutongoza? Wanakutongoza kwa sababu wanakuona hauna uaminifu. Wanakutongoza kwa sababu maneno yako tayari hayana integrity, hayana uadilifu. Shetani anapokuangalia kama mwanamke, anapokuangalia kama mwanaume, anaona huyu analagaika. Wengi wenu mnatembea kwenye corruption, ni majambazi kazini. Unafanya kazi kama mlokole, wanakuja na kukwambia bwana, tumepewa hela na kampuni, hela ambazo tumeziomba ni nyingi, tunaweza tukafanya hila kwenye hizi hela tukagawana.
Mnaanza kujaza marisiti ya uongo. Mlitumia shilingi 50,000 kwenye marisiti, mnaandika mmetumia 500,000. Silaha ya kwanza ni kufunga kweli, kuwa mkweli, kuwa mwadilifu, kuwa mwaminifu. Hii ndio nashikilia silaha zote. Silaha ya pili, so basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki. Na kuvaa dirii ya nini? The breastplate of righteousness. Sasa dirii, ukiangalia ile nguo ya kinani, nani amekuona bodaboda wakati wanaisha bodaboda wanalia livazi lile ambalo liko hapa mbele? Au nani amekuona polisi wale wanaokwenda kwenye mapambano, kuna lidude fulani walivaa hapa. Sasa lile lidude wanaolivaa hapa, dirii ile inalinda viungo vya thamani, inalinda moyo, mapafu, viungo vyote vya nini? Vya thamani. Silaha ya pili ambayo tunayo ya ulinzi ni silaha ya haki. Haki. Sijasema utakatifu, nimesema haki. Haki ni kitu ambacho huvuni kwa matendo yako. Haki unapatiwa na Kristo. Waraka wa pili wa Korintho sura ya 5 mstari wa 21. Yeye ambaye hakuijua dhambi alifanyika dhambi ili nyie muweze kuwa wenye nini? Wenye haki. Siku unayempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, siku hiyo hiyo unafanya kuwa mwenye nini? Mwenye haki. Jana ulikuwa umelala baa, jana ulikuwa umeua, jana ulikuwa umekunywa pombe, jana ulikuwa umemtukana mtu. Leo hii nakupokea wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, unafanyika kuwa mwenye nini? Mwenye haki. Hii silaha ya dirii ya haki inatulinda na mashitaka ya Ibilisi. Inatulinda na nini? Na mashitaka. Ufunuo Yohana 12 mstari wa 8 au 9. Kwa maana mshtaki wenu Ibilisi amekwisha kutupwa. Hii inatulinda dhidi ya lawama. Warumi 8:1. Kwa kuwa mko ndani ya Yesu Kristo, hakuna tena lawama. There is no condemnation. Ngoja nikwambie Ibilisi anafanya kazi. Kabla hujaokoka ulikuwa mzinzi, ulikuwa mwasherati, ulikuwa mwizi, ulikuwa jambazi, ulikuwa mnywa pombe. Sasa umeokoka. Unapokuwa umeokoka, unakuja na kuhubiri, unaweza ukashinda, unaweza ukatoboa, unaweza ukafanikiwa. Ibilisi anakuja anakwambia, we nini bwana, wewe ulishaua watu 9, wewe ni malaya tu. Ile imani yako na nguvu zinafanya nini? Zinaisha. Unajiona ni mtu ambaye hufai. Wengi wenu mko hapa mmeokoka, lakini bado yale mambo ya nyuma yamewafunga. Shetani anayatumia kuwagonga. Kwanza wanatoka kwenye familia ya wachawi. Biblia inasema hamna tena lawama, hamna tena mashitaka kwa wale ambao wako ndani ya Kristo. Alifanyika dhambi tuwe watakatifu. Kwa tambua, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, yote yale uliyoyafanya kabla hujaokoka, tambua ya kwamba ukifanya dhambi leo umeokoka, ukatubu kwa haki kwa moyo wote, ulichokifanya kinafutwa. Kwa shetani hawezi akakuhukumu. Kila aina ya hukumu ambayo shetani ameweka maishani mwako, kila aina ya lawama ambazo kila unapotoka mbele ya Mungu unazipata, naziondoa kwa jina la Yesu Kristo. Unapoweza kuzuia mishale ya mashitaka, accusation, lawama, condemnation, umeshinda. Shetani anaweza akamtumia mume wako kukumaliza, anaweza akamtumia mke wako kukumaliza. Ulifanyaga kitu fulani kwa mke wako ukaomba na msamaha, yeye hakuna cha msamaha. Kila mara anakukumbusha, anakukumbusha, anakukumbusha.
Kila mara mwanaume anakukumbusha, anakukumbusha. Anapokukumbusha usiende chini. Moyoni sema mimi ni mwenye nini? Mwenye haki. Huwezi, niliyoyafanya nilishayatubu. Period. Silaha ya tatu. Unaweza vile kuongezea andiko Wakolosai 2:14-15, akisha kufuta haki ya mashtaka. Silaha ya tatu ni injili ya amani. Anasema na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Unaona mabuti haya? Warumi 10:15. Tuone maana ya kufungiwa na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani maana yake nini? Warumi 10:15. Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Askari wa Kirumi walikuwa wanavaa mabuti, walikuwa wanavaa viatu ambavyo viliwawezesha kusimama na kwenda vitani. Moja ya silaha ambazo tumepewa ni silaha ya ushuhudiaji. Kushuhudia ni silaha. Tunaposhuhudia tunapata amani. Unapomwokoa mchawi, utalala ulali? Unalala. Unapomhubiria mke wako anayekusumbua kila siku, akiokoka, utatulia au utatulia? Unapomshuhudia mume wako anayekudungunywa mangumi kila siku, halali nyumbani, akaokoka kweli kweli, akasimama, utakuwa na amani au hauna amani? Kwa hiyo silaha ya utayari ni silaha ambayo inashinda kukosa utayari. Wengi wenu hamko tayari kushuhudia, ndio maana ni masikini. Mvuna nafsi, Biblia inasema ana hekima. Mvuna nafsi, Biblia inasema ana afya. Mvuna nafsi, Biblia inasema ana nini? Ana fedha. Kuna baraka zaidi ya 20 za mvuna nafsi. Sema nao wakaenda huku na kule wakihubiri Injili na Yesu akienda pamoja nao. Mvuna nafsi anabeba uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia injili ya amani ni ule utayari wakati wowote, wakati unaofaa na usiofaa, kuweza kuzungumza neno la Mungu, kuweza kushuhudia. Kushuhudia ni silaha. Nao wakamshinda kwa maneno ya shuhuda. Ufunuo Yohana 12:11. Kwa hiyo kama wewe ushuhudii, kuna silaha moja umeweka chini. Ndio maana huna amani. Ndio maana huna pesa. Ndio maana unaumwa. Kila kukosa utayari kunaharibiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Silaha ya nne ni ngao ya imani. Hii ngao ya imani inazuia mishale ya hofu, mashaka, woga, wasiwasi. Wengi wenu kinachowafunga ni hofu. Ayubu alikuwa mgonjwa sababu gani? Sema kile nilichokiogopa ndio kimenipata. Kabla shetani hajakuua, anakupa hofu ya ajali. Kabla shetani hajafanya ushindwe mtihani, unakuwa na mashaka. Wengi wenu amuolewi kwa sababu gani? Hofu na mashaka. Ukienda kuliangalia ile sura lako kwenye nani? Kwenye kioo, unaona, ili sura kweli wanaume watalijia kweli hili. Matokeo yake unaweza kuhangaika kuweka mikorogo, unaweka hofu na mashaka. Wengi wenu mwanaume anakuambia bwana, mimi wewe nisipotembea na wewe sikuoi. Unakuwa na hofu na mashaka, nisipotembea naye anakimbia. Na mwanaume yote akishakupata, kukuoa ni ndoto. Wanaume wanapenda mali mpya. Mali nini? Mpya, ambayo haijaguswa na yeye. Ninaona mkichukua hiyo silaha ya imani katika jina la Yesu. Hofu, mashaka, wasiwasi na woga ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kwa nini wachawi wanakupata kwa urahisi? Ukiona mende umeogopa. Ukiona panya unatafsiri ni wachawi. Ukiona ndoto tu moja ya kwamba mnyama alikuwa anakufukuza, tayari umetafsiri ni wachawi. Wanaona huyu ni mwenzetu huyu. Kuna wachawi wengine wako kanisani, unapotoa ushuhuda pale. Unapotoa ushuhuda wanaona huyu ni mwenzetu. Roho ya hofu na mashaka ninaitoa katika jina la Yesu Kristo. Nilipokuwa Rwanda, kulikuwa na binti moja mzuri sana. Binti yule alikuwa na mtoto. Yule binti alikuwa hawezi kusafiri.
Sababu ya mtoto. Alikuwa na hofu na mashaka kwamba atakaposafiri tu mtoto anakufa. Atakaposafiri tu mabaya atampata mtoto. Kwa hiyo alikuwa hawezi kumwachia mtoto. Milango inafunguka ya kwenda ya nje, anaikataa. Siku moja naongea naye, anambia baba, siwezi kusafiri, siwezi kumwacha mwanangu. Wacha kumwacha mwanangu kwa vipi? Piga chini magoti. Akapiga chini magoti. Nikaikemea roho ya woga. Akafunguliwa. Kwa mara ya kwanza akasafiri. Kuna watu kupanda ngazi za gorofa zile za pembeni hawawezi. Gorofa tu ya pili paa, miguu imekufa. Hawezi tena kwenda. Akiangalia chini anatamani kujiarishia. Kuna watu kupanda ndege mnaogopa. Sio kila ambaye anatembea na basi hana hela. Wengi wanaotembea na mabasi ni woga. Pokea neema ya kupanda ndege katika jina la Yesu. Nasema pokea neema ya kupanda ndege katika jina la Yesu. Silaha ya imani. Silaha ya ngapi inayofuatia? Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu. Helmet inalinda nini? Kichwa. Wale Warumi askari walikuwa wana ngao ya kulinda kichwa. Helmet. Bodaboda wanavaa nini? Wanalinda kitu gani? Fuvu. Kwenye kichwa kuna nini? Kuna fikra. Kwenye kichwa kuna nini? Unawaza. Kwa shetani anaweza akakupa fikra potofu. Shetani kichwani anaweza akakupa woga, mashaka, msongo wa mawazo, kutokujiamini. Kwa hiyo wokovu ni kinga dhidi ya akili mbovu. Mtu yeyote yule ambaye unaona na akili mbovu, hata kama anasema ameokoka, hana wokovu. Wokovu unakukomboa na woga. Huwezi kuwa umeokoka, mjusi akipita hivi, mama atakufa. Mjusi. Kuna watu ambao hawawezi kulala gizani. Wanalala taa imewaka. Nakumbuka kabla sijaokoka nilipokuwa mtoto, nimeteseka sana. Nimeteseka. Enzi hizo ilikuwa niko kwenye chumba changu cha mwenyewe. Ninapokwenda kulala, kwanza nimelala upande mmoja. Siangalii mlangoni, naangalia ukutani. Hiyo ni moja. Kwa hiyo upande huu ni mpaka kuna kucha. Namba mbili, nimefunika shuka kutoka miguuni mpaka wapi? Mpaka kichwani. Kupumua ni kazi, lakini lazima niwe kwenye nini? Alafu bahati mbaya sasa huko nje mbwa analia. Hiyo nilikuwa nilimaliza kabisa. Kwa hiyo mimi nyakati za usiku zilikuwa ni nyakati za nini? Mateso. Nyakati za usiku zilikuwa nyakati za kuna kusikia kokoliko. Namshukuru Mungu. Lakini abarikiwe Mungu wa mbinguni siku ambayo nimeokoka. Baada ya wokovu nakumbuka nilikwenda nyumbani kijijini kumjengea mama nyumba nikiwa nimemaliza form 4. Nimeingia kwenye kijiji ambacho ni wachawi. Mimi natoka sehemu ambayo watu wanapaa sawa sawa. Unaposafiri huauagi, ukiaga haufiki. Nimefika kule nimenunua kiwanja. Kiwanja nimenunua sehemu ambayo kuna mbuyu mkubwa, ndio center ya uganga na nini? Wachawi. Wanasema ile ndio sehemu yenyewe. Nimeanza kujenga nyumba, nyumba haijaisha. Inabidi hiyo nyumba niilinde, wasije usiku wakafanya nini? Wakaiba. Kwa hiyo usiku nililala gizani kwenye sehemu ambayo ina wachawi na nani? Kipindi hicho ninaye Kristo. Hakuna uoga, hakuna hofu, hakuna mashaka. Kila roho ya uoga, roho ya mashaka ninaing'oa kwa jina la Yesu. Hauwezi ukafanikiwa kwenye biashara kama wewe ni muoga. Umeanza biashara mara ya kwanza ila imeenda, anza ya pili. Umeingia ya pili, mtaji umekufa, fanya ya tatu. Ya tatu umeibiwa, fanya ya nne. Ya nne njaa imekukamata umeila, fanya ya tano. Mwenye waki wangu atashindwa biashara mara ngapi? Mara saba. Mara ya nane mwanzo mpya atatoboa. Wamekuchumbia mara ya kwanza wameondoka, umeshika utakatifu. Wamekuchumbia mara ya pili wameondoka, umeshika utakatifu.
Wamekuchumbia mara tatu, wameondoka, sema huu ulokole utanimaliza. Sura yangu naona na miaka vinaenda. Yeyote atakayekuja atamnywa pombe. Wacha tuendelee kutongoza. Wa sita katongoza, ameenda. Wa saba katongoza, ameenda. Wa nane ni zamu yako katika jina la Yesu. Chepeo ya nini? Jamani, ukiokoka we ni mwana wa Mungu. Ukiokoka we na Yesu hamna tofauti. Kwa kadri Yesu alivyokuwa anavutia, ndivyo hivyo anavyofanya nini? Anavutia. Kuna jamaa mmoja anaitwa Dr. Remmy Ongala. Wangapi wanamjua? Remmy Ongala alikuwa ni mwanaume mpiga mziki. Alikuwa na pua kama treni zinaangalia mbele namna hii. Lakini alioa mzungu. Kwa nini? Alikuwa ndani ya Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale imepita, tazama yote ni nini? Ni mapya. Silaha ya sita, upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu. Wengi wanasema upanga wa Roho ni silaha ya kushambulia. Hapana. Upanga wa Roho ni silaha ya kujilinda. Niambie, huyu mtu ana upanga huu, mtu mwingine yuko pale na mshale. Nani ambaye atapigwa kwenye vita? Mwenye upanga. Kwa sababu gani? Upanga yeye anayo hapa, wenzake pale wanarusha tu mishale inampata. Kwa hiyo upanga wa Roho sio silaha ya mashambulizi, ni silaha ya kujikinga. Tunaona hilo kwenye Mathayo sura ya 4. Yesu Kristo alipokuwa ameshikwa na tamaa, amefunga siku 40, kasikia njaa. Shetani anamwambia sasa geuza, majaribu yanakuja. Alikuwa akijikinga, imeandikwa. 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 Eva hakuweza kujikinga. Kwa hiyo neno la Mungu kama upanga wa Roho unalinda roho yako. Mashambulizi yanapokuja, imeandikwa. Wanapokutongoza, imeandikwa. Wanapokuambia tuibe, imeandikwa. Wanapomzungumzia mtumishi wa Mungu, imeandikwa, usimguse mpaka wa mafuta wala usifanye nini, usimzuru Mesia wangu. Wengi wenu hamna imeandikwa. Unapotaka kukasirika, imeandikwa, ukasirike lakini usitende dhambi, na hasira yako isifike asubuhi. Biblia haijakataa kukasirika. Mimi ni mzuri kwenye kukasirika, na huwa nachemka haswa, lakini nalindwa na andiko. Kuchemka kwangu, namba moja, kusababisha nifanye dhambi. Namba mbili, kuchemka kwangu kusivuke masaa mangapi? 24. Kwa hiyo neno linafanya nini? Linanikinga. Siwezi nikaitoa ile hasira nilionayo, lakini naweza kufanya nini? Kujidhibiti. Sababu hasira ni nani ya Mungu, ni tabia ya Mungu. Hata Mungu ukasirika. Huwezi ukang'oa hasira. Ukiwa una hasira tena wewe sio mwanadamu tena, wewe utakuwa ni zombie. Wameshakufanya kuwa ndondocha. Kwa hiyo upanga wa Roho unakulinda. Mwenye haki wangu atafanya nini iwapo misingi imeharibika? Hapo mawazo ya ngono yamekuja, unayakataa kwa sababu ninapo kwenda kwenye ngono, msingi wa ndoa na uharibu. Napokwenda kwenye ngono, msingi wa akili yangu nifanya nini? Nimeharibu. Utakuwa na akili chafu. Wengi wenu ukifungua mdomo na kuzungumza ni kuharisha. No sense. As a man thinketh in his heart, so is he. Huwezi kuwa ni mtenda dhambi ukawa na akili timamu. Angalia watu waliosoma, madaktari. Ukikuta madaktari ambao hawajaokoka wanaongea, utakimbia. Utakimbia. Unashangaa kwamba hawa kweli wamesoma hawa. Nenda kilabuni mahali ambapo watu wanakunywa pombe, usikie wanachokiongea. Pumba. Kijana atafanya nini ili asifanye dhambi? Neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka ngapi? 11. Jaza neno, litakulinda kama kijana. Silaha za mashambulizi. Ninapomaliza, silaha za mashambulizi. Mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, Na sala zote. Moja ya silaha ya mashambulizi ni nini? Ni maombi. Kupitia maombi neno la Mungu linageuka kuwa kinga na kufanyika kuwa silaha ya mashambulizi. Naye ulituma neno. Naye ulituma, utatumaje pasipo maombi? Bwana, tuma neno moja tu na mwanangu atapona. Uhitaji kuja, tuma neno. Imeandikwa. Akatuma neno, mtoto akapona. Maombi namba 2 yanakufanya uwasiliane na Mungu. Ukiwasiliana na Mungu anakuonyesha mapenzi yake katika hilo swala. Ukishajua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya swala lolote lile, huwezi ukashindwa. Ni mapenzi ya Mungu nifanikiwe, huwezi kukubali umasikini na kushindwa. Ni mapenzi ya Mungu niwe na afya, huwezi kukubali ugonjwa. Ni mapenzi ya Mungu nioe niolewe, huwezi kukubali kubaki kama ulivyo. Hakuna mtu ambaye haoleki, hayupo. Nitakufanyia mtu wa kufanana. Kila mtu anaye wa kufanana. Sema ninaye kufanana na mimi. Wewe unapotafuta mwanamke kukuoa, wewe angalia sura yako, angalia mwanaume ambaye anafanana na nani? Na wewe. Mimi na mke wangu ukituweka namna hii tunafanana. Tunafanana. Rwanda akatuuliza hivi, nyinyi mlioana namna gani? Mbona wote ni wa moto? We mkali, mama mkali. Tunafanana. Mimi sina pua ya Kibantu na mimi na pua ambayo imefanya nini? Kama sindano. Wewe macho yako yanakudanganya. Hebu mwangalie mke wako, mwambie mimi na wewe tunafanana. Usiache shetani akudanganye kwamba mfanani. Sema tunafanana. Maombi namba 3 yanakufanya uweze kuwasiliana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuonyesha mikakati ya vita. Maombi yanakufanya uweze kutumia jina la Yesu. Jina la Yesu linakupa ushindi. Maombi yanakufanya utumie damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakupa ushindi. Maombi ndio inafanya silaha zote za kujikinga zifanye kazi. Kwa hiyo tunapozungumzia vita vya kiroho sasa hivi mnajua silaha zenu ni zipi. Wengi wenu mnajua ni kufunga na kuomba. Inaanza na kujikinga kwa kuvaa mkanda wa nini? Mkanda wa kweli. Alafu kifuani unalinda kwa diria nini? Ya haki. Kichwani kitu gani? Chepeo ya nini? Ya wokovu. Mkononi ngao ya nini? Ya imani. Mkono mwingine upanga wa Roho. Miguuni unapeleka Injili. Alafu bila kusahau kuwa magotini. Hizi ndizo silaha fungu la kwanza ambazo wewe kama wewe unatakiwa uwe nazo. Alafu ndio zingine sasa zinakuja, unapatiwa jina la Yesu, unapatiwa damu ya Yesu, unapatiwa Roho Mtakatifu, unapatiwa malaika. Hivi vingine vikiwa viko mahali pake, ndio unapata access ya Roho, damu na jina la Yesu Kristo na malaika,